Hey, mambo vipi? Jina langu ni Priscus Designs na leo tunakwenda kujifunza kutengeneza kitu kama hichi hapa. So, moja kwa moja twende tukaanze tutorial yetu na poster ambayo naitengeneza leo ni poster kwa ajili ya social media na ni tangazo la juisi. So, nitakuonesha hatua kwa hatua kuanzia ninapoanza mpaka mwisho kabisa. So, tuwe pamoja. Kwa nitakuja hapa nitafungua new, nafungua new project. Yeah. Nafungua. Kwa sababu ni poster social media, mimi huwa natumiaga hii hapa 2000 kwa 2000. Yaani ya poster yote kwa social media, kwa mfano labda unataka upost kwenye Instagram yako au wapi, hakikisha kwamba vipimo vinalingana, yani ni square. Kama hapa ni 1000 na hapa ni 1000, kama hapa ni 2000 na hapa ni 2000, kama nilivyo set mimi. Umeona? Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaseti unavyojua, unaweza kuweka 1000 kwa 1000, labda 3000 kwa 3000, ni wewe mwenyewe, lakini napenda kutumia 2000 kwa 2000. Resolution ni 300. Resolution ni muhimu sana kwa sababu gani? Hii ndio inadetermine ubora au quality ya poster yako, yani ule muonekano mzuri wa kuvutia wa poster yako huwa unadetermine kwa kupitia resolution. Resolution ikiwa ni ndogo, pia quality ya poster yako itakuwa ni mbovu. Resolution pia ikiwa ni nzuri au kubwa kama hii 300 niloweka hapa hivi, poster yako pia itakuwa inaonekana vizuri. And color bit naweka 8, ingawa zipo nyingi hapa, naweka 8. Color mode naweka RGB kwa sababu sio ya kuprint, ni kwa ajili ya kuposti. Kwa hiyo setting ndio hizi hapa, kwa na create kama hivi. Mnaona itanifungulia kitu kama hichi hapa. So nitapokuja hapa hivi, nakuja hapa, naenda kwenye solid color, hichi kinani hapa chini, na minya solid color, nachagua kama kijivu fulani ambacho so black, ambacho ni hichi hapa, na minya okay. Kwa baada ya hapo sasa naanza kufanya design yangu. Kwa hiyo sasa nakuja naanza kutengeneza mazingira kwanza kabla ya kuandika. Unatakiwa ujue ya kwamba katika kudesign lazima kwanza utengeneze mazingira kabisa ya poster yako kabla ya kuanza kuweka maandishi. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Watu wengi wanakuwa wakidesign wanaanza kuweka maandishi alafu ndo zinafuata picha. Kwa mfano mimi nilipokuwa naanza kudesign nilikuwa mtu wa namna hiyo kwamba nilikuwa nikishafungua tu naanza kuandika alafu baadaye picha naweka. Hapana. Cha msingi unatengeneza mazingira kwanza ya poster yako, alafu maandishi yanafuata mwishoni kama kumalizia na kuleta muonekano complete au muonekano wenyewe kabisa wa nini wa poster yako. Kwa baada hapo nitakuja nitaanza kutengeneza mazingira. Mimi nilisha download material yangu, kwa nakuja hapa naonesha hii site hapa inaitwa PNG Tree. Utakuwa unaandika, unaingia tu Google unaandika PNG Tree unaipata, unaingia unaandika chochote unachokitaka. Mimi niliingia tu nikaandika, niliandika table ile nikapata, nikaandika na juice nikapata, na juice splash hii hapa nikaipata pia. Kwa nakuja hapa material yangu tayari ninayo, nakuja hapa kwenye download, haya hapa. Naanza na hii meza kwanza kuiweka. Kwa naibeba hii meza yangu kama unavyoona, nakuja naiweka hapa. Ya vizuri na fit kabisa. Na mimi tiki kwamba nimekubali. Nakuja naweka vinywaji vile. Hivi vinywaji kama mnavyoviona hivi hapa. Nataka nivichukue. Kwa navichukua vinywaji vyangu hivi, nakuja hapa juice. Kwa sababu ulikuwa ni poster tangazo la juice, ndio maana nimetumia nini? Nimetumia hizi hapa. Kwa nashika alt, unamenya alt kwenye kompyuta yako, unamenya na hapa, alafu una shape. Ikae katika yeah, muonekano ambao kidogo ni mzuri. Yes, na hii mimi inanitosha. Na mimi tiki kwamba nimekubali. Lakini ucheke kwa makini, kuna hivi vya alama alama hapa hivi katika juice yako unatoka vitoke. Kwa nakuja hapa nachagua ufutio huu razor tool, na kisha nahakikisha hapa nimechukua huu ambao unafifia fifia, so huu hadi huu mgumu huu ambao unafifia. Na minya hapa, taletea hivi na minya okay. Alafu na zoom na ongeza kama hivi, nafuta. Lakini pia kivuli cha hizi juisi zangu sijakipenda, kimezidi sana. Kwa nashika alt kwenye keyboard yangu, alafu nazungusha mouse kwenda mbele, itakuwa ina zoom. Napunguza hichi kivuli, sijakipenda sana, kimezidi. Na huku napunguza, hapa napunguza, napunguza sio sana, yani kidogo tu. Nashika alt, nazungusha mouse kurudi nyuma. Yeah, at least hata hii tuongeze, tufute na hapo. Nashika alt. Yeah, at least hapa imeleta ka reality au ukweli fulani. Kwa baada hapo sasa nakuja naanza kuandika maandishi yangu sasa kama inavyotakiwa. Kwa nitakuja hapa nitatengeneza kwanza sehemu ambayo maandishi yangu yatakuwepo au yatakuwa yanakaa. Maandishi yatakapokuwa yanakaa. Na hii hapa ni ruler. Kwenye kompyuta yako kuipata, unaminya control na R. Kwa mfano nimeminya control na R kwa sababu mimi ilikuwepo imepotea. Kweli kurudisha na tena control na R inarudi.
Kwa hiyo ukija unabeba tu, unabeba, unakuja hapa, unashika hivi, alafu unaisogeza hapo unapotaka ikae. Kwa hiyo mimi nimeseti hapo na hapo kama mlivyoona. Kwa nataka maandishi yangu yacheze sehemu, yasiende sehemu nyingine. Kwa nakuja na hapa, yataanzia hapa labda maeneo haya hapa kama nilivyoseti. Sorry. Nakuja nafungua new layer, nafungua layer mpya. Nakuja hapa T, na nataka niandike sasa, nachagua hii kuandika. Font natumia inaitwa Poppins kama mnavyoziona. Nitabadilisha sasa, nitaweka 18 ambapo nahisi ndio inafaa zaidi kwenye hii poster. Na mimi hapa itanifollow kama hichi. Na mimi control na T itaniletea hii option hapa. Na mimi control na T kupata hii option hapa, nitaisogeza kama mnavyoona. Nitakuja nitachagua, nitaweka black. Kwa sababu ni heading lazima nikijaze, yani maandishi yajae, ndio maana nikachagua black. Alafu nitaandika do you need hivyo, sorry, hivi do you need. Alafu nashika hapa na mimi control na J kuduplicate, control na J kuduplicate kupata mengine, alafu nabeba natupa hapa chini hivi, alafu naandika do you need fruit product services, alafu naweka alama kuuliza kama hivi, fruit product services hivi, alafu nachukua, nakuja nachagua rangi naweka njano hii fruit product na services, alafu nabeba na sogeza kwenye mstari wangu yakae hapa, yasizidi manake, na hapa naweka hivyo tu, ni rahisi, sio ngumu. Yeah, kama hivyo. Baada ya hapo nakuja hapa kwenye shape rectangle na minya hii, alafu nakuja hapa nachora umbo ambalo haliruhusu unene wako usizidi unene wa maandishi ili ilete maana, kwa sababu hii ni kama swaga. Naweka na minya, alafu nakuja hapa na minya mara mbili ili kuchagua rangi nataka liwe white, kwa na minya hivi kama mnavyoona. Kwa baada ya hapo sasa nishamaliza kuandaa kazi yangu, kilichobaki ni kuandika yale maandishi. Sasa yale maandishi ni simple, maandishi yangu mimi nilishayaandaa tayari. Kwa hiyo wewe kama ni designer unataka kwanza uandae maandishi yako pembeni. Huwa natumia programu inaitwa Microsoft Word kuandaa kwanza maandishi yangu, naandika hapa kwa hiyo baadaye nikija na copy na kupaste tu. Kwa hiyo mimi nitakuwa na copy na kupaste kutokea hapa maandishi nataka. Naanza na select hii na minya right click, naenda copy, narudi huku, nakuja hapa sasa hii product nachukua, na minya control J ku duplicate, na ileta nashuka hapa chini, na minya mara mbili, nachagua sasa size naipunguza inakuwa 8, alafu font size inakuwa ni medium hapa, alafu na minya control na V ili kufanye kupaste, control na V, na nafikiri utasahau, na itakuwa ya white hivyo hivyo. Kitu kingine ambacho watu wengi wanakosea sana ni colors kwenye kudesign. Hakikisha poster yako ukidesign isiwe na color, yani isiwe na colors nyingi, yani zikizidi sana ziwe 3 4, yani tatu tatu zisizidi au mbili. Kwa sababu na pia swala la font kama unaweza kutumia, tumia font moja tu katika post nzima au kazi nzima, kazi yako itapendeza. Kwa mfano angalia kazi yangu, nitatumia font moja tu hii ya Poppins na nahisi kazi yangu itapata kamuonekano ambacho kanavutia mwishoni, na kama mtakuja kuona twende pamoja. Kwa nitamenya control na J na hii ni kutoa mingine kama mnavyoona, nashika alt kuvuta nabeba eti mpaka hapa, yani ya shape yakae hapa ya kama mnavyoona, alafu naminya mara mbili, narudi kwenye Word huku na paste. Kwa hiyo nita paste, kwa nita paste na minya tena control na J kutoa na paste. Aya, kwa hiyo nishamaliza tayari kupaste, copy na kupaste, na yanafuata maandishi mengine. Sasa maandishi yanayofuata ni tofauti kabisa na haya. Kwa hiyo nitaacha space kati ya maandishi yanayofuata na haya ya juu. Naacha space kidogo kubwa kubwa. Hii hapa kama unaiona, kwa naminya hivi mara mbili, narudi huku, nashika hapa, no. Nashika hapa na copy, narudi hapa, naminya control na V kupaste. Nashika tena control na J, control na J kuduplicate, na beba natupa, amelingana ndio, na mia hivi tena narudi hapa. Mchezo ni ule ule, na copy na kupaste. Kwa hiyo ngoja tu copy na kupaste.
Unavyoona tayari nishamaliza copy na kupaste. Kwa sasa hivi nikirudisha nyuma ya itakuwa inaonekana hivi. Kwa hiyo tayari nishaandika. Kwa hiyo hebu angalia, jaribu kuangalia. Situmia fonti nyingi, nimetumia fonti chache na zenye color moja na mpangilio jinsi nilivyopangilia. Cheki zinavaje, inaleta muonekano mzuri kidogo vaje, unavutia. Kwa baada ya hapo sasa nakuja, kichobaki sasa hivi ni hapa chini. Cha kwanza kinachofuata sasa hivi nitaweka kwanza ile kama splash kwa kule nyuma, ile jinsi inaruka. Nimeweka tu ili kuongeza ubunifu au creativity kwa nyuma kule. Kwa nitaikuja nitaiweka hapa. Hapa nimeweka kwa mbele, kwa ndaminya pap. Alafu nitaibeba hii, nitaiweka chini ya zile zote mpaka hapa. Nikiweka chini ya hii solid color itaenda nyuma. Kwa hiyo inatakiwa ikae kwa hapa juu, ikae chini ya hizi. Kwa nitashika alt alafu nitazungusha mouse yangu ili kuzoom, alafu nitaminya control na T ili nataka ni shape. Niminya control na T alafu nashika alt navuta hivi kama unavyoona. Si ngumu, ni rahisi. Kwa nakuja hapa nashika alt naileta hivi, alt alafu na izungusha hivi. Kwa nikija hapa sasa hivi ya hivyo. Kwa sasa hivi nikija na zoom sasa kama hivi, nimesha zoom tayari. Sasa nataka niweke maandishi. Sasa hii hapa inaonekana, ili kuificha nitakuwa ni fanya kitu ambacho ni cha kibunifu kidogo ili kuficha hii. Kwa nita click hii meza yangu, alafu nita open new layer kwa kuclick hichi kidude, alafu nitakuja kwenye rectangle, alafu nitachora shape hapa la rectangle kama hivi. Ni rahisi, sio ngumu. Nitakuja nitalishape, nitalitengeneza, nitaliweka kwa hapo juu. Color yake nitaibadilisha ni hii hapa, na mara mbili nitaweka hii color hapa kama unavyoona. Alafu baada ya hapo nitakuja right click, alafu nita blending option. Nataka nitengeneze kitu ambacho ni halisi. Nitakuja nitachagua gradient overlay ambayo itakuwa no gradient overlay ambayo ni hii. Imekuja automatically kwa sababu nilisha set. Ndio hii hapa, color code ni hiyo, na hapa nitaseti hiyo. Okay. Opacity huku ni 0, opacity hapa ni ngapi? Ni 100 kama sijakosea, yani set 100 kama hivi, alafu na hapa na set hivi. Yeah, na minya okay. Napata kitu kama hichi hapa. Kwa baada ya hapo na minya hivi, nashika ili maandishi, na minya control na J ku duplicate sasa.
Hapa tayari ni PNG kwa naibeba, nakuja naiweka tu hapa hivi kama mnavyoona wapenzi watazamaji. Nashika alt ili kuishape, naishika alt afu na click na zoom kwenda ndani. Nakuja naiweka kwa hapa kama mnavyoona hivi. Ya, kama mnavyoona hapo. Ya, tayari naminya tiki. Kwa sasa hivi hizi hazina kazi, naziondoa, nazibeba tu, nazisogeza, naziweka huko na unamweka huko. Kwa baada hapo nakuja sana weka rangi kwenye hii alama. Kwa naminya nashika alt afu na scroll mouse kwenda mbele. Nakuja nafungua layer mpya kwa juu hapa. Layer mpya ili sasa niweze kuweka mashape mengine ili niweze kufanyaje kuijaza rangi. Nashika pen tool, naanza kwanza kurungusha ile jani ile. Yeah. No, itoke. Alafu naminya color, naweka color yake. Nataka color kama hii njano hii hapa. Naandika create clipping mask, itadumbukia ndani kule. Alafu nakuja hapa, sorry. Naminya enter, nakuja tena kwenye hii unlock your health hivyo hivyo. Nakuja hapa, right click, create clipping mask. Hii hapa inaingia ndani. Kilichobaki ni alama hii. Unakuja hapa, naanza kuchagua. Hii nataka iende, no sorry. Create clipping mask hivi, enter. Alafu sasa hivi nakuja naanza na hii ya hivi, nakuja hivi. Hii nataka iwe white, kwa nachagua na kuwa white, nakuja create clipping mask, nadumbukia ndani hiyo, kwa naminya enter. So ya kitu ndio hichi hapa sasa. Baada ya hapa sasa kinachobaki tu ni kuweka weusi kwa nyuma kule, kwamba tulete kauhalisia kidogo. Kwa naminya hii rangi yangu ama solid color, nakuja hapa naweka gradient, italeta kitu kama hichi ni black. Nichague hii hapa sasa, ndio hizi, huku ni 100, huku ni 0, na kote pawe black kama nilivyofanya, naminya okay. Kwa hiyo baada ya hapo sasa napata kitu kama hichi ambacho tunakiona. Kwa hiyo tayari poster yangu imekamilika na kazi ndio hii hapo. So guys, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, endelea pia kucomment hapo chini uniambie wapi nakosea, wapi napatia, ili tutorial zinazokuja niendelee kwenda kujirekebisha. So hii ndio tutorial yangu ya kwanza, so natumaini kabisa tutaendelea kushare ambavyo navyo siku na siku zinavyozidi kwenda, na subscribe channel yangu na pia ni follow Instagram @PriscusDesignsTZ, Facebook hivyo hivyo, and get ready kwa sababu vitu vizuri vinakuja hivi karibuni. So subscribe channel yangu hapo hivi na uniambie wapi umeelewa, wapi nataka niongeze kitu, wapi pa kurekebisha, and nitakushukuru. And I think kwenye next session nitafanya kazi ambayo tutakuwa mmeniambia hapo kwenye comment zenu. So pia ungependa unaweza tu kwamba nataka leo nijifunze kitu fulani, kwa nitaandaa afu nitakileta hapa, lakini najua kabisa mimi nafundisha software kuu mbili ambayo ni Adobe Photoshop na Adobe Illustrator. So kazi ni kwako.